Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shamra shamra za kuelekea kilele cha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mkoa wetu wa Kusini Unguja, miongoni mwa miradi uliopangiwa kwa ajili ya uwekaji wa mawe ya msingi na uzinduzi, jumla ilikuwa ni miradi 17. Miradi hiyo imegawika katika makundi mbalimbali, ikiwepo ya sekta binafsi pamoja na ya sekta ya umma. Kwa upande wa sekta binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna miradi miwili ya hoteli za kitalii, ambapo hoteli hizo moja imewekwa jiwe la msingi na moja inazinduliwa kwa ajili ya matumizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa sekta ya umma tuna mradi wa kiwanja cha kufurahishia watoto kiliopo katika eneo la Paje. Tuna mradi wa barabara 4 ambapo 3 kati ya hizo zinazinduliwa na moja inawekwa jiwe la msingi. Vile vile tuna mradi wa maji safi na salama, tuna mradi wa kilimo cha umwagiliaji, tuna mradi wa sekta ya afya ambapo vituo viwili vya afya na nyumba ya kulala madaktari. Kwa upande wa vituo viwili vya afya, kimoja kinazinduliwa na kimoja kinawekewa jiwe la msingi. Vile vile tuna mradi wa ulinzi na usalama, miradi miwili. Mmoja ni wa kikosi cha KMKM ambao umeshazinduliwa, majengo pamoja na majengo ya ofisi pamoja na mahanga ya wapiganaji, na mradi huu wa leo ambao leo umeshauwekea jiwe la msingi. Vile vile tuna mradi mmoja wa mahakama, tuna mradi wa kituo cha kuchapishia magazeti pamoja na mradi mmoja wa kituo cha kurekebishia tabia kwa maana ya sober house cha serikali uliopo Kidimni. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi yote hiyo 17 kwa ujumla wake ina thamani ya bilioni 194, na hiyo ni ile tu iliyoingizwa katika utaratibu huu wa shamra shamra kuelekea sherehe za mapinduzi matukufu. Bado miradi mingine mingi ipo nje ya utaratibu wa sherehe kutokana na muda mdogo wa sherehe, na miradi iko mingi sana. Kitaifa tuna zaidi ya miradi 134 ambapo sisi tumebahatika miradi 17 kama nilivyohitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, shamra shamra hizi za sherehe za mapinduzi pamoja na mambo mengine, jambo la msingi zinatukumbusha tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Tulikotoka tulitawaliwa na tulitawaliwa na wakoloni, hilo hatulisahau kamwe. Ndio maana ule wimbo wa mashujaa ulioimbwa ukasema hapa, na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea kwa kulilinda taifa letu. Sasa wajibu wa kulinda taifa letu tunafahamu kuwa ni wa kila mtu, lakini sisi wana Kusini Unguja kipekee tulililinda, tunalilinda na tutaendelea kulilinda taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisemi hivyo kwa kubahatisha, kwa sababu wana Kusini Unguja hatukuwahi, hatujawahi na hatutowahi kujaribu kurejesha ukoloni kwa namna yoyote, na ndiyo maana hakuna jimbo wala wadi lililowahi kujaribiwa kwa mpinzani yoyote. Kusini oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nayasema hayo ili watu wapate uelewa, kwa sababu wako baadhi ya watu huwa wanakuja mkoa wa Kusini Unguja, na wanapokuja wamekuwa wakiwashawishi baadhi ya wananchi kuwaambia maendeleo yote haya ambayo viongozi wetu wawili Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Zanzibar wanayoyaleta kwetu wana Kusini na Wazanzibari kwa ujumla, eti maendeleo haya sisi siyo shida yetu. Na mimi niliposikia hivyo nilikwenda kwa wananchi ili nikathibitishe hayo wanayoyasema hao wanaosema ndio wanayodhamiria wananchi. Nikaenda Bambi, watu wa Bambi kama wapo wanakumbuka. Bambi kwa mara ya kwanza kukajengwa shule ya ghorofa kule Bambi. Nikawauliza wana Bambi, hivi wana Bambi hamuhitaji shule ya ghorofa? Wakaniambia hapana.